Dada wa msanii Diamond Platnumz aitwaye Esma Platnumz, yeye ameamua kumtolea uvivu shabiki ambaye amesema kuwa nyumbani kwa Diamond kuna makochi ambayo hayajabadilishwa kwa kipindi cha miaka 10 na amekuwa akiyatumia hayo hayo, na akiwa anashangaa kwamba inakuwaje kwa star mkubwa kama Diamond kutumia makochi kwa miaka 10 mfululizo. Sasa shabiki huyo ameposti baada ya kuona video ambayo Esma Platnumz ameiposti akiwa na watoto na alikuwa akizungumza nao kwa lugha ya Kiingereza, walikuwa wanamshtakia kesi zao, tunajua kesi za watoto. Sasa wakati anaendelea kusikiliza wale watoto na comments nyingine zikiwa zinamsema kuhusiana na lugha ya Kiingereza namna ambavyo inampa tabu, shabiki huyu yeye akawa amelenga makochi na akaandika kwamba makochi yana miaka zaidi ya 10 alafu kutwa kujifanya mna hela. Akaweka emoji za kucheka hapo. Esma Platnumz akaja kumjibu akamwambia ni kweli, ila inakuhusu nini? Sasa baada ya hapo ni kama shabiki huyo ameakanyaga, kwa sababu comments ambazo zilimfuata ilionekana kama watu wengi wamekerwa na kile ambacho alikuwa amecomment. Ngoja nikusomee majibu aliyokutana nayo. Huyu anasema wacha makasiriko, be happy, so uko busy na makochi wewe? Mwingine akaja akaandika exactly, ongeza sauti my dear, hapa akimwambia Esma kwamba kile alichokijibu ndicho kinachostahili. Mwingine akaja akacomment akasema wewe yako yana miaka mingapi? Mwingine tena akaja akajibu akasema du, miaka 10 yote ulikuwa unafuatilia makochi tu, umenishinda tabia. Mwingine akaja akasema great my sister, yani akimpongeza Esma Platnumz kwa jibu lake hilo. Sasa huko mitandaoni kuna video ambazo zimepostiwa na Esma pamoja na Mama Dangote zikipaonesha nyumbani kwa Diamond na watoto wakiwa wanacheza na vitu kama hivyo, na comments ni nyingi. Sasa miongoni mwa yale ambayo yamejitokeza ni pamoja na hii comment ya huyu shabiki ambaye aliamua kuchokoza kidogo kuhusiana na makochi ya Diamond Platnumz. Una mtazamo gani katika hili, katika haya ambayo amejibiwa? Weka comment yako hapo chini.